Okay, asanteni sana kwa mara nyingine. Kwa majina naitwa Oria Tibim. Sisi ndio maactivists, watetezi ya wanyonge. Sisi ndio tunatetea wale wenye wananyongwa na hii government ya William Samoei Ruto. Na ndiyo maana nataka kusema hivi, kuna huyu mama anajiona yeye ako na kimbelembele sana, anajiona ya kwamba akisupport hii government pia sisi anataka tusupport hii government. Kuna kitu Gladys Wanga alisema eti hao watu hii government imepatia sisi wa jamii ya Wajaluo maviti pale, so tufai kuongea kwa sababu Wajaluo kwa hizo kiti. My friend, hakuna Mjaluo kwa hizo kiti, hakuna. Wale wote ni wale.
Gladys Wanga anaweza kojoa kwa balcony.
Gladys Wanga sijui huyu,
Wewe Gladys unaweza kojoa kwa balcony juu.
hebu mwambie Nuru, mimi nimechoka na huyu mama.
Unaweza kojoa kwa balcony. Sisi hatupangwi, maisha ni mbaya.
Eh, hatupangwi.
Haiwezi kila wakati wamama wanauliwa, na tutafanya maandamano ya wamama Kenya mzima, kwa sababu nyinyi mko pale juu mnaona mumefika.
Yeah.
Hauwezi kojoa kwa balcony. Mimi Nuru Okanga naweza pinduka hivi mbele ya nyuma ya watu wengi huku na nikojoe. Mwanamke wewe unaweza kupinduka na ukojoe, lazima ufanye hivi. Bwana, tusipimane bangi, mnasikia?
Eh, ati anasema Wajaluo wakiwa huko tunyamaze.
Wajaluo gani wako huko?
Ati wakina wale si hata Wajaluo.
Wamekusaidia? Mbadi amekusaidia nini kama wewe Oria Tibim?
Na hakuna. Ndio maana namwambia hakuna.
Amekusaidia nini? Wale watu wako, hata mimi Oparanya huko alisema ati ananyonya peremende. Ni sawa.
Eh.
Wacha anyonye peremende, sisi
Ndio maana nimesema tumeshajipanga.
tujipange. Hey.
Kalonzo amuke. Sisi tuko nyuma ya Kalonzo.
Na Kalonzo nilimwambia atoke nje.
Ndio namwambia saa hii.
TV haikupei kura. Enda saa hii Ruto ametoka Western. Saa hii nafaa Kalonzo atengeneze rally ya kwenda Western.
Yes. Yes.
Na achukue hii bunge yetu iko na vijana wanajua kuongea.
Nuru, hapo
Tuongeleshe wananchi kule Busia.
hapo umeongea.
Angalia mtu kama anatembea. Eugene Wamalwa the same.
Eh.
Toka nje.
Eh.
Mnakaa kwa TV saa kidogo mnatoka press kwa Current TV.
Nimewambia. Eh? Bwana nani?
TV.
Nuru.
Eh?
Mimi napenda Peter Salasya.
Ah, Salasya.
Ninapenda Peter Salasya sana.
Salasya ni ndume bwana.
Salasya TB.
Salasya. Na mimi nimeambia Salasya asubuhi.
Salasya. Eh.
Hawa viongozi wale wako pale juu wakina Eugene wakikaa mbaya mbaya, fungua chama yako.
Yes, Salasya sisi tutakuja.
Tutajaa huko sisi kama vijana. Tutakuja kujaa huko. Kwa sababu hatuwezi kuwa na nchi ambayo viongozi kazi yao ni kukula mzuri na kunyamazia maovu.
Tutakuja, tumeona Salasya kona njia mzuri. Yeah. Yeah.
Salasya aliambia Ruto ya kwamba advisor wako ni wabaya. Uona Ruto ameingia mpaka kwa jeshi kwa tax.
Yes, wanajeshi hawana chakula.
Wanajeshi saa hii tukutane na mwanajeshi kwa hoteli akikula mandondo.
Hawana chakula.
Tumbo itauma wanajeshi, nani atapigania nchi?
Ah, Ruto anaenda.
Bwana, tunasema hivi. Gladys Wanga, tunakuheshimu kwa sababu wewe ni mwana ODM. Hata mimi Nuru Okanga ni mwana ODM.
Damu.
Na nimeona watu
Tena wewe ndio mwana ODM damu kwa sababu umefinywa, Gladys Wanga shai.
nimefanya vitu mingi.
Niambie pahali Gladys Wanga ameshikwa na pingo eti anapigania ODM.
Ati wananiambia mimi Nuru Okanga ati nisiongee mambo ya Raila Odinga, nisiongee mambo ya Ruto hata kwa nyumba yangu.
Eh?
My friend, mimi ni mwana ODM.
Yeah.
Na nimeona wamenitisha, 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 lakini mimi ni mwana huu.
Wewe unakuanga na msimamo.
Nimesema kama chuma inoe Ati wananiuliza kwa nini na support Rigathi Gachagua, na mimi nauliza kwa nini Raila alisema Ruto ni mzuri.
Chuma. Bas.
Sawa, mimi niko na makosa ku support Rigathi Gachagua, wanasema ni mbaya. Raila alituambia mikono ya Ruto iko na damu mwenyewe na mdomo yake, tena ni mubaya.
Iko na damu. Tena ni mbaya sana.
Baba ako wapi?
So sasa hii tunashangaa.
Baba ako wapi?
Tunashangaa. Baba kwa serikali. Na baba akiwa serikali ameenda na watoto wake.
Na alisema, baba alisema chama ya ODM haiko kwa serikali.
Yeah.
So mimi ni mwanachama wa ODM, niko upinzani. Makosa yangu iko wapi?
Si hauna makosa?
Baba mwenyewe ndiye kama baba angeniambia ODM iko kwa serikali, ningekuwa na option nyingine. Ningeisupport. Lakini kama baba amesema ODM iko upinzani, kwa nini mimi niamuke na kimbelembele niseme mimi na support serikali? Mimi na Raila mwenyewe ametuambia ODM iko kutetea mwananchi wa kawaida.
So mimi nashangaa kina Gladys Wanga. Unajua Gladys Wanga anaongea hivyo juu bwana yake kwa serikali.
Na unajua Gladys Wanga ni wale wa mama ambao wameona wako kwa uongozi sasa wanaweza dictate wanaume. My friend, kimila ya Mjaluo na Mluya, hakuna siku mwanamke atadictate mwanaume, hakuna.
Hakuna.
Gladys Wanga ataanguke chini alie afanye nini, atembee bila nguo ya ndani, hawezi pewa akuwe kiongozi wa ODM. Hiyo haiwezekani.
Hiyo si Orengo ako huko.
Hiyo.
Kwani Orengo na Gladys nani amekaa kwa ODM sana?
Orengo hawezi kubali. Orengo.
Orengo ndiye amekaa pale, wamepigwa tear gas,
Ni ukweli Nuru, ni
Gladys ni mtoto mdogo amekuja juzi kama ODM imejengwa bwana.
na kona kierere.
Orengo ndiye amekaa pale, na mimi nakwambia, unaona huyu Orengo ndiye kama baba kweli tunaamini atachukua AU.
Ataenda. Mimi nataka baba shinde.
Akibaba akichukua AU, Orengo ndiye anakuwa party leader ODM.
Si hatuwezi raniwa na mama, hatuwezi.
Chini Sikudanganyi. Sikudanganyi.
Eti mama sasa tuambie enda huku Nuru, Oria enda huku.
Yeah? Hapana, hapana, hapana.
Hatuwezi kubali.
Na hiyo meza isipokuwa na vijana kama Babu Owino asipopanda hapo juu, meza inapasuka.
Hatuwezi kubali. Tunapasua katikati. Tunapasua. Si unaona hata kitu walikuwa anafanyia babu Homa Bay.
Hiyo sio hata asiongee.
Eti babu asiongee.
Saliongea.
Si aliongea?
Babu naye ni mjanja. Babu, usicheze na babu. Babu Owino, Ogidi. Babu, bwana ule jamaa jana huyo kijana.
You are the wise man.
The wise man, the president in the future.
The Malogania himself.
The Malogani and himself, the Maverick himself, the Magombe.
The Mafik himself. The Magonia himself. The Italian himself.
Babu Owino.
Babu.
Babu akili yake inaona mbele.
Babu. Babu, ndio maana mimi nataka Dennis Waweru, mimi namuona amesaidia watu Kisumu. Mimi nimeona amefungulia watu biashara.
Dennis Waweru.
Naomba Dennis Waweru jishike na Mike Sonko na Babu Owino.
Wako timu moja, yote timu moja, wameungana.
Unasikia? Kuna wajinga wawili
Wameungana.
Nuru, Nuru.
Sahi Dennis Waweru, Babu Owino, Mike Sonko wako timu moja.
So tunataka Dennis Waweru akuwe governor, Babu akuwe deputy governor. Unaona aje Nuru?
Hapo wataenda kupangana, tuwezi tabiria saa hii.
So hapo ama vijana ni watu deadly.
Tutaenda na wote babu alikuwa anatoka kwa shule, chang'aa ndio lunch yake.
Eh? Dennis Waweru the same same.
Anakunywa, anakunywa, anarudi shule.
Yeah.
Dennis Waweru pia akitoka shule, Muratina ndio lunch.
Yeah. Yeah. Ndio lunch ndio sawa.
Alafu Sonko Muthokoi. Sasa hawa watu maskini watatu wameshika.
Wameshikana.
Sasa Kibuvi, Sakaja nyumbani, Peoples nyumbani.
Wakina Sakaja anaenda home. Mr. Dimples man unaenda home.
Nyumbani, nyumbani, nyumbani.
Tumekataa. Tumekataa. Nani huyu anaitwa aje Tim Wanyonyi?
Tim Wanyonyi, ushago.
Home. Kama wawezi tu tibu mama yao. Sisi watatutibu.
Na mpaka Natembeya anatuma pesa.
Natembeya anatuma pesa.
Sasa mnatuambia nini bwana?
So mnataka haiwezekani.
Kama Natembeya anatuma pesa na kwa nyumba ya kina Tim Wanyonyi, Tim Wanyonyi ni MP.
MP.
Huyu Wetangula speaker, kuna ndugu yake MCA wameshindwa kulipia mama yao nini bili ya hospitali.
Huyu speaker wa National Assembly. Ai. Ai. Hao Waluo wanajifanyanga aje?
Bwana, mliaibisha bwana.
Unajua hao Waluo na ni Waluo wenzenu Nuru.
Mimi siko hapo.
So guys, mimi hapo ndio tumemalizia. Tunajipanga na tunaambia Gladys Wanga ya kwamba hauwezi ongoza wanaume. Kwa nyumba lazima mwanaume ndiye akwange confront, mwanaume ndiye anasema left left, mwanaume ndiye anapeana direction, sio mwanamke. So hapo tunataka kusema no to Gladys Wanga. Baba, hapo ulifanya vibaya kupeana mwanamke aongoze wanaume wenye wako na akili kama James Orengo, kama Otiende Amollo, kama Babu Owino na wengine. Hatuwezi kubali. Huyu Gladys.